Hello ladies and gentlemen, karibuni sana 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 kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Asei. E bwana, leo kama mnaweza kutuona mazingira fulani hivi tuliopo, siwezi kuwaambia hasa inahusika na nini au imekuwa kuwa vipi. Ndio kama ninao simu, msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Kama mnavyoona hapa kuna mapumba, tujui ni mapumba ya nini, umuhimu wa haya mapumba yanahusika na nini au yanatengenezwa vipi. Kwa hiyo sasa kitu kilichopo kwa sasa ni kuweza kujua ni nini hasa kinachoendelea, umuhimu wa haya mapumba na imekuwa kuwa vipi mpaka watu hao wanafanya hii kazi. Ongozana na mimi. Odi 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 odi. Habari?
Salama, kwema.
Kwema. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Edibili.
Nani?
Edibili.
Edi B.
E, ila unaweza kuniita Edi.
Okay, Edi. Edi bwana, kwanza unajishughulisha na nini? Leo tumeona tukutembelee hapa. Naona ndio ofisi yako maalum ambao unafanyia kazi hapa. Kwanza unajishughulisha na nini ili wapenzi watazamaji waweze kufahamu?
Mimi nafanya biashara ya kuanika pumba. Yaani nauza pumba lakini ndio biashara yangu kifupi.
Ndio biashara yako. Yaani kwa hiyo tuseme haya mapumba yanatokana na nini?
Mapumba yanatoka kwenye mahindi. Inakobolewa mashineni, sisi ndio tunafuata pumba tunakuja kuanika hapa.
Na kwenye kuanika hapa inaweza ikachukua muda gani haswa mpaka unajua kabisa hizi pumba kwa sasa ziko sawa?
Pumba inategemea na hali ya hewa. Hali ya hewa eh. Kwa hiyo pumba masaa yake kama hali ya hewa iko vizuri, kama jua linatoka, pumba inachukua masaa 7. Yaani kuanzia ile saa 1 asubuhi mpaka saa 7 pumba inakuwa iko tayari kuuzwa na kupakiliwa.
Asilimia kubwa watu wanaonunua haya mapumba huwa wanatumia kwa ajili gani?
Wanalisha mifugo.
Ehe, mifugo tu.
Ya, ni mifugo tu ndio mimi nachojua mifugo, kwa sababu kila anayekuja hapa kununua anasema anapelekea mbuzi, kuku, ng'ombe. Sijasikia matumizi mengine ya biashara hii hapa.
Kwako wewe hii biashara ina umuhimu gani au inakupeleka kwenye hatua gani toka uanze kuifanya?
Hii mimi ndo naendesha maisha yangu kupitia biashara hii. Nalipa kodi, nasomesha na ni hivyo tu, maisha yanaendelea kwa biashara hii ya pumba.
So ningependa kujua kwanza wewe una watoto wangapi mpaka hapa sasa? Maana kwa kuona kwa hii kazi ili watu waweze kujua kwamba bwana, ukifanya hii kazi unaweza ukaendesha ukawa labda hata na watoto kadhaa na unaweza kuwamudu.
Hii mimi na watoto wawili. E, lakini bado sijasema kwamba nimemaliza kuzaa.
Na kwa hii biashara unategemea ukija kuongeza wengine kwamba utakuja?
Ya, naweza nika maintain familia ni kuilea bila shida yoyote. Hamna changamoto yoyote nayopitia. Labda changamoto kwenye biashara hii kuna kuwaga pia na changamoto. Kama mvua inanyesha, labda jua halitoki tena kidogo, unakuwa na changamoto kwa sababu utakuta una mteja anataka bidhaa hii hapa na bidhaa hii huwezi kuuza mbichi. Lazima ukaushe ndo nani na yeye aweze kufanya biashara yake huko.
Na namna ya kupata hizi pumba, huwa mnaongea na wale wanaosagaga mashineni au huwa mnazipata pata vipi? Maana ukiangalia ni nyingi na ukitegemea ukianza kufuatilia kwenye baadhi ya mashine hizi za kusagasaga kama watu wa kawaida hapa ni kazi sana kupata pumba nyingi kama hizi.
Mashine haiwi moja, tunakuwa na mashine zaidi ya 5. Kwa hiyo ni kuamka ile asubuhi saa 9 kwa sababu mashine zina mara nyingi zinakoboa usiku, wanakesha. Kwa hiyo inakupaswa wewe unadamka ile asubuhi saa 9 umeamka, unaenda kutembelea kila mashine, unaweka oda sasa kwamba mimi nataka gunia kiasi kadhaa, gunia kiasi kadhaa, yani ni hivyo. Kwa hapo ukishalipia mashineni kule nani biashara hii hapa, wewe kazi yako ni kuagiza tu gari kufuata mzigo na kuleta hapa.
Una muda gani toka uanze biashara kama hii?
Na muda mrefu sana. Toka
Kama miaka mingapi?
2019 mpaka leo nafikiri miaka 5.
19.
Miaka 5.
Na pia ningependa kufahamu wewe mpaka kufanya hii biashara ni imekuwa kuwa vipi mpaka umeweza kufanya hii biashara, au kuna mtu yeyote aliyekushawishi kwamba fanya biashara kama hii inaweza kufikisha 1 2 3?
Hamna, kwenye kujitafuta tu. Niliona sehemu Nikaenda nikauliza wanafanyaje fanyeje. Nikapata idea, nikaona okay, mbona kama naweza na mimi. Kwa hiyo nilipopata mimi idea na mimi nikaangalia kiasi nilicho nacho kwenye mfuko, nikaona kinatosheleza, ngoja mimi nifanye. Sikuanza hivi kwamba maturubai unavyoona maturubai yamekuwa mengi. Nilianza na kidogo tu. Lakini ile kujimake yani, kujinyima sana. Mwisho wa siku ndo kama hivi, nashukuru Mungu kidogo mambo yanaenda vizuri.
Angalau mashallah.
Yeah.
Na swali lingine, utanisamea leo na maswali mengi. Swali jingine ningependa kujua kwamba katika hii biashara unaoifanya, je, kuna uongozi maalum ambao unaweza kukusimamia au asilimia kubwa unaweza ukajisimamia mwenyewe? Unaweza ukafanya biashara mwenyewe bila kuwa na partnership, yani ina maana kwamba kuwa na wasaidizi?
Partnership anakuwa ni mteja wangu mimi. Ni hivyo, na huko napofuata mzigo au ndo nakuwaga partnership wangu, lakini hamna zaidi ya hapo.
So ina maana una uwezo wa kukusanya haya magunia yote mwenyewe? Inawezekana?
Inawezekana. Inawezekana.
Unaweza ukachukua masaa mangapi kukusanya yote?
Kwa yani si, swali lako kuna kwamba kukusanya magunia yote haya
Kwa sababu ukiangalia hapa kuna idadi kubwa sana ya magunia. Inawezekana wewe per day ukakusanya yote au you need to unahitaji kuwa na mtu ambaye wa kuweza kusaidia?
Kwa mimi peke yangu hamna. Mimi nipo tu, ila kuna ambao wanafanya kazi hii.
Okay.
Mimi nipo kama sijui nieleze moja kwa moja.
Okay, haina shida.
Vijana Power.
Pia ningependa kufahamu kwa mfano mtu akiwa unemployed, ina maana kwamba mtu akiwa hajaajiliwa yupo tu akihitaji kufanya biashara kama hii, inabidi afuate process gani au inabidi atumie mbinu gani mpaka afikie hapo?
Cha kwanza ni kutafuta kwanza eneo la kufanyia biashara. Yaani iwe njia rahisi, kama unaona mfano si hapa tupo center kabisa barabarani vizuri, gari zinapita bila shida yoyote.
Na wanakuwa wanajua hapa kuna biashara fulani.
Yaani wanaona wengi. Kwa hiyo hapa inakuwa biashara yenyewe inajiuza tu. Yaani hakuna changamoto kwenye swala hilo hapa.
Kwa hiyo ningependa kujua pia kwamba inabidi uwe na mtaji kiasi gani ili uweze kufikisha yale malengo ya kwamba hii stage niliyofikia hapa sasa hivi inafaa kabisa kuna nini?
Cha kwanza kabisa ukipata kwanza eneo, jambo la kwanza. Jambo la pili uwe na turubai za kuwekea mzigo.
Kama ngapi?
Inategemea na unaanzaje. Unaweza kuanza na mbili, moja, yani inategemea na mfuko wako wewe una kushauri nini yani. Yaani turubai mbili moja unaweza ukaanza, kwa sababu hii biashara kama biashara nyingine, unaona, yani mtoto anazaliwa, anatambaa, anatembea, mwisho wa siku mpaka anakuwa anajielewa mwenyewe anafanya nini. Kwa hiyo ipo kama biashara hii inakuwa. Kwa hiyo wewe tu jinsi ya kuweza ku maintain.
So haijajulikana kwamba ni bei gani inabidi awe nayo, yani bei ya chini kabisa kuwa nayo ili aweze kuanza. Haijajulikana bado.
Bei kabisa wewe nayo kiasi kama 100,000.
100,000 ndio unaweza kuanzisha hii biashara.
Inategemea, yani 100,000, ila mimi sana naona 100,000 unaweza kuanza nayo.
Basi jambo la heri. Nashukuru sana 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 kwa kutupa muda wako. Bwana, wapenzi watazamaji, kama mlivyoweza kuona tumeweza kudiscuss mawili matatu kutoka kwa kaka yetu Eddie bila kukosea, sio? Okay. Tumeweza kuongea mawili matatu kutoka kwa kaka yetu Eddie, ameweza kutuambia pia faida ya hii biashara na ameweza kutuambia pia hii biashara inaweza ikafanyika ukapata kipato chako kizuri na ukaendesha maisha yako. Kama una watoto basi una uwezo hata kuwasomesha. Bwana, kwa hapa unaweza ukawapa location tuko wapi na namba za simu za kuweza kukupata kama ikitokea mtu anahitaji kupata huduma yako.
Hapa tupo Mbagala Kibonde Maji. Na biashara hii ukitaka kutupata sisi, namba ya simu naweza nikaitaja. 07 84 63 12 17. Unaweza kutupata kwa namba hiyo. Na namba nyingine pia 07 49 59 61 12.
E bwana, kaka Edi ameshaelezea yote yanayopaswa kuelezewa. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Asei. Karibuni tena kwenye kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa vipindi vijavyo. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. See you next time.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike.